Nguzo ya nne inayoleta maana kwenye kujitambua ni kujipenda. Kujipenda hapa kunasema kukubali ulivyo na kufanya jitihada za kujiboresha. Kujipenda hiyo inaitwa self love. Si vibaya. Watu wengine wanafikiri kujipenda ni kiburi. Kujipenda sio kiburi. Kujipenda ni kama kujikubali. Yaani kama we ni mfupi, unajua kabisa we ni mfupi na unaupenda ufupi wako. Mtu atakapokuambia we ni mfupi, hautahangaika. Yaani ukiwa mrefu, unapenda ule urefu wako. Kuna vitu vingine viko juu ya uwezo wako, huwezi kuvibadilisha. Kama una jicho moja, basi unakaa hivyo. Kama una mguu mmoja, basi unajipenda jinsi ulivyo na unatengeneza mazingira ya kujiboresha zaidi. Na maanisha nini? Ukiwa unajua jinsi ulivyo, unajiboresha, unajipenda, unajichukulia hiyo hali yako kana kwamba wewe si mtu wa kuiga urembo wa mtu mwingine. Unatengeneza urembo kulingana na ulivyo wewe. Lakini wengi katika hali ya kutokujipenda wanaanza kuiga tabia za watu wengine. Watu wanavaa mpaka nywele za kabila zingine, za watu wengine, maana hawapendi za kwao. Mtu asipojipenda kuna madhara mengi mno. Na kwa nini mtu asijipende? Ni kwa sababu hajitambui. Anayejitambua atajipenda, kwa maana kujipenda ni nguzo ya nne inayomaanisha neno kujitambua.